Kwa ajili yangu. Nawaza ningekuwa wapi kwenye ajali ile mbaya, watu walinitenga mimi, lakini wewe ulikuwa nami. Nawaza ningefanya nini bila wewe maisha haya, maana elimu sikusoma, lakini leo nafaa kwa watu.
Patia neema tena ya kuweza kusimama. Mwambie jirani yako usichoke, mwendo unaendelea. Mwambie mwenzako usichoke, mwendo unaendelea. Tunaendelea kupiga vita. Mshangilie Yesu, makofi na vigeregere. Haleluya, haleluya, haleluya. Usichoke, mwendo unaendelea. Katika siku ya leo Mungu ametupa neema tena ya kuweza kuangaza na kuona ukweli wa sisi wanadamu tulioko chini ya jua, tunapaswa kutembeaje katika imani. Bado Mungu ametupa nafasi za kumjua na kumtafakari. Kama ulikuwa hujatengeneza mahala fulani ukusikia ujumbe unaoweza kukusaidia, lakini Mungu tena siku ya leo ametupa neema ya kuhudhuria ili tumsikilize Mungu akisema nini. Na kwa sababu Mungu kila siku anashusha vitu vipya vya kuboresha imani zetu, basi ni jambo jema tena tunaenda kuumega mkate wa uzima. Tumshangilie Yesu kwa ajili ya nafasi hii, maana Yesu anayo makusudi kwenye maisha yetu. Mungu bado ana makusudi na watu wa Mbalizi. Baba bado ana makusudi ndani ya kanisa hili. Ninatamani jioni ya leo uweze kukata shauri, umpokee Yesu mwenye makusudi juu ya maisha yako. Hata kama ulikuwa sita sita toka mkutano umeanza, bado Bwana anatamani kusema na wewe. Ameongeza muda kama jinsi ambavyo ameongeza muda wa rehema, mlango hujafungwa, na amekusudia katika viwanja hivi kuongeza muda kwa ajili ya mtu mmoja aweze kugeuka, aweze kumpokea Yesu kwa mara ya pili. Inawezekana ni wewe ambaye umesita sita toka mkutano uanze. Tumefika jana, ilikuwa tumalize mkutano, lakini Bwana amesema hapana. Akasema na viongozi wa kanisa na hata serikali hii, bado mioyo imekamatwa na nguvu za Mungu, ikasema endeleeni, kuna mtu mmoja hajageuka bado kumpa Yesu maisha yake. Natamani jioni ya leo mpe Yesu maisha yako baada ya somo hili. Natamani jioni ya leo mpe Yesu maisha yako baada ya somo hili. Haleluya, haleluya. Unaweza ukaona kana kwamba labda tumekaa tukaanza kujadili habari ya kuongeza muda huu, lakini nataka nikwambie mambo yote yanayoendeshwa katika ibada hayatakwenda kinyume na uongozi wa Roho Mtakatifu. Unapoona kuongeza kwa muda huu, hii sio kitu cha kawaida, hiki ni kitu cha kimbingu. Yupo mtu mmoja anatafutwa, ni wewe rafiki yangu unatafutwa, ni wewe na rafiki yangu unatafutwa, ni wewe baba yangu unatafutwa. Utasema nini siku ya mwisho? Maana bado sauti iko hapa Mbalizi inaunguruma ikikwambia njoo, njoo mwanangu uweze kunipokea. Tamani kumpokea jioni ya leo, tamani kumpokea jioni ya leo, tamani kukata shauri jioni ya leo. Nilikuwa natakiwa nianze safari ya kuelekea pale Mwanza Kirumba, lakini Bwana amesema bado niendelee kusema hapa. Nimekuambia nikitoka Mwanza nitakuwa pale Dodoma kwa askofu mkuu wa kanisa la EAGT, nitakuwa pale, na nikitoka hapo nitakuwa Shinyanga kwa askofu mmoja yuko pale Shinyanga mjini. Bado Mungu anahitaji kuokoa watu, lakini kabla sijaondoka, Yesu anahitaji mtu mmoja abaki huku akiwa amempa Yesu maisha yake. Ongeza makofi na vigeregere, haleluya. Sasa sikiliza vizuri, katika siku ya leo nahitaji tuweze kuangalia, tujue habari ya maswali ya watu.
La kweli ni lipi? Ni maswali ya watu wengi duniani ambayo ni vigumu kupata majibu. Nina imani hata wewe mwenyewe unapotazama hapo unajiuliza, hivi kanisa la kweli ni lipi? Utalitambuaje kanisa la kweli? Utajuaje dini ya kweli? Utajuaje kanisa la shetani? Utalijuaje? Na kanisa la Mungu utalijuaje? Kanisa la makahaba utalijuaje? Kanisa la mashetani utalijuaje? Kanisa la madangulo utalijuaje? Makanisa ya watakatifu utayajuaje? Nina imani ni maswali ya kila Mkristo ambaye anatafuta wokovu wa kweli, maana katika ulimwengu huu kila kunapopambazuka tunaona habari ya kuinuka makanisa mengi. Ukitazama hapa Mbeya unakutana na makanisa lundo lundo, na wote wanasema twende mbinguni, na wote wanatumia Biblia, na wote ni Wakristo, na wote wanajiita manabii, na wote wanajiita mitume, lakini unajiuliza swali, sasa kanisa la kweli ni lipi? Maana Biblia inatabiri kutakuwepo nyakati za mwisho, makanisa ya uongo yataongezeka, makanisa ya manabii wa uongo yataongezeka. Watu hawaelewi sasa ni kanisa lipi la kweli na kanisa la mashetani ni lipi. Tarajia jioni ya leo kuelewa kanisa la Mungu. Tarajia jioni ya leo kuelewa kanisa la watakatifu. Tarajia jioni ya leo kuelewa kanisa la makahaba. Nilikufundisha juzi iliyopita, nikazungumza habari ya mwanamke, nikakueleza funguo za kujua unabii. Roho ya unabii ina lugha zake zinatamkika. Nikakwambia kwamba Biblia inapotamka habari ya mwanamke, sio mwanamke kama mwanamke. Nilikwambia habari ni ya kanisa. Ukiona unabii unasema nikamuona mwanamke, nikakwambia hamaanishi mwanamke kama mwanamke, inamaanisha kanisa. Maana yake ni kwamba ukikuta maandiko anasema nikamuona mwanamke kahaba, ujue ni kanisa la shetani, ujue ni kanisa la machafuko, ujue ni kanisa la ibilisi. Huo ndio ufunguo wa kuelewa Mungu nini anamaanisha. Na leo bado nahitaji ni kuonyesha jambo jingine la kugundua kanisa la shetani na kanisa la Mungu. Sikiliza vizuri, Ufunuo 17 na ule mstari wa 3. Juzi tulisoma nikakuonyesha kitu hapo. Unabii huwa umebeba vitu vingi, na ukiusoma unabii kwa kichwa kichwa, kwa akili zako, lazima upotee. Lakini nataka nikuonyeshe hapa jambo jingine ambalo hukuliona. Sikiliza vizuri, kanisa la makahaba ni lipi? Kanisa la makahaba utalitambuaje? Kanisa la mashetani utalitambuaje? Kanisa la ibilisi utalijuaje? Leo nataka nikuonyeshe utalitambuaje, utalijuaje? Inawezekana uko hapo unanitazama unasema nina kanisa langu, lakini hujui hilo ndio kanisa la makahaba, hujui hilo ndio kanisa la shetani, hujui. Inawezekana uko kwenye hiyo imani yako, uko kwenye kanisa lako, ni kweli Yesu anasoma, ni kweli Biblia inasoma, lakini hujui. Hebu soma mtumishi wa Bwana, tutalijuaje?
17 mstari wa 3.
Inasema
Akanichukua katika roho hata jangwani,
akalichukua mpaka roho jangwani,
nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
akaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
mwenye kujaa majina ya makufuru,
Yule mwanamke amejaa majina ya makufuru yanamtukana Mungu.
mwenye vichwa 7 na pembe 10.
Ana vichwa 7 na pembe 10.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo za rangi ya zambarau
Yule mwanamke alikuwa amevikwa kwa mavazi ya rangi za zambarau nyekundu.
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu
Maana yake ni kwamba amepambwa kwa dhahabu
na kito cha thamani na lulu.
na kito cha thamani na lulu,
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu
naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake,
mkononi mwake kilichojawa machukizo
kilikuwa kimejaa machukizo
na machafu ya uasherati wake.
machafu ya uasherati wake.
Na katika kipaji cha uso wake
Ndani ya kipaji cha uso wake
ulikuwa na jina limeandikwa la siri,
kulikuwa na jina la siri limeandikwa kwenye Uso wake.
la Babeli mkuu,
Kumbe jina hilo linaitwa Babeli Mkuu.
mama wa makahaba na machukizo ya.
Ndani yake linamaanisha mama wa makahaba na machukizo yote ya dunia.
Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu
Kumbe yule mwanamke ni muuaji, ni jambazi, linakamata kamata. Mwanamke yule ni muuaji. Oh, cha, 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 cha.
na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
Amelewa damu za watakatifu.
Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu.
Yohana akastajabu kumwona mwanamke amelewa. Achia hapo. Biblia inatuonyesha tena habari ya mwanamke. Mwanamke huyu mwenye kustajabisha. Huyu mwanamke, nataka nikueleze kwamba juzi nilikuambia habari ya huyu mwanamke ni kanisa. Sasa tunataka tugundue hili kanisa utalijuaje? Utalitambuaje? Inawezekana na wewe unaabudu kwenye kanisa hili, lakini uko hapa ukisema mimi niko hapa, kumbe umeshajikutanisha na hilo kanisa, unafanya ibada bila kujua uko kwenye mikono ya yule mwanamke. Utalijuaje kanisa hili? Yohana alipokuwa katika kisiwa cha Patmo, akakamatwa na marafiki zake, akapelekwa kwenye kisiwa kile ili wamtese maadui zake. Lakini siku ya Bwana Mungu akamtokea, akamwonyesha habari ya yule mwanamke ya kwamba nyakati za mwisho litakuwepo kanisa kahaba, kanisa la mashetani ambalo litatawala watu wengi duniani. Ni kanisa mama, ni kanisa lina nguvu ambalo linajifanya kana kwamba ni takatifu. Yohana akaonyeshwa habari ya kanisa hilo, kanisa la mashetani ambalo linaonyesha kuwa lenyewe ni takatifu duniani. Yohana akapewa habari zake, akaonyeshwa, akasema yule malaika, twende nikakuonyeshe habari za hukumu za yule mwanamke, ishara za kumjua huyo mwanamke kahaba, naomba uende ukatazame. Yohana akasema niko tayari, akakubali, akapelekwa kwenda kumwangalia mwanamke yule. Yohana mwenyewe alikuwa mjui, lakini malaika akafika akamwambia, sikiliza, unaona nini juu ya yule mwanamke? Akasema naona amepambwa kwa dhahabu, amepambwa kwa nguo nzuri, amepambwa kwa heleni nzuri, amepambwa kwa bangili nzuri, amepambwa, yani amepambwa vizuri. Ndani yake ana kikombe cha dhahabu, ndani yake ana mshipi wa dhahabu, ndani yake anapendeza. Yohana akamstajabia huyo mwanamke. Sikia, ndipo Yohana akamwangalia yule mwanamke. Alikuwa anapendeza, lakini alikuwa ni muuaji hatari. Alikuwa ameshaua watu maelfu kabla ya hapo Yohana hajamuona. Anasema nikamstajabisha yule mwanamke, nikastajabu kwa kumuona yule mwanamke, maana alikuwa amelewa damu za watakatifu. Kwa lugha nyingine, kanisa hili tangu lianze lina amri za siri, limeua watakatifu, lilichinja watakatifu, lina kesi duniani, limeua watu milioni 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 100 nadhani ndivyo ilivyokuwa duniani. Ukipita katika Google historia ya kesi ya kanisa, utaangalia Google pale, kanisa duniani linaloshtakiwa kwa kesi ya mauaji, utalikuta kanisa hili liliwachinja watakatifu wa kale, liliwaua kwa kuwalazimisha kwa mafundisho yake, mafundisho yaliyo kinyume, mafundisho yaliyo kinyume na Biblia. Kanisa hili liliwaua, kanisa hili liliwachinja watakatifu wa kipindi kile, waliosema niko tayari kufa kwa ajili ya Bwana, siko tayari kwenda kuabudu sanamu, siko tayari kwenda ndani ya kanisa hili, siko tayari kufuata mapokeo ya kanisa hili liwaji.
Ndipo watakatifu wakakimbilia kwenye mapango, wakaenda kujiponya huko. Kanisa hili likaandaa jeshi, maana lilitawala dunia yote hatoka kipindi cha nyuma. Hili kanisa linatawala dunia. Hili kanisa ni mama. Kanisa hili limetawala dunia. Kanisa hili ukilitazama linaleta misaada kwenye hospitali, linaleta misaada, lakini lina ajenda nyuma za dunia, ajenda za kiserikali, ajenda za kidunia. Hili kanisa ndilo lililofanya Yesu akaangikwa msalabani. Kanisa hili likatengeneza pia habari ya imani yake, likasema hapana, hii Biblia ambayo inatumika inafichua siri zetu, lazima tutengeneze imani yetu, Biblia zetu. Watakatifu walipokuwa wakisoma zile Biblia zilizolindwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, likasema hapana muumini yeyote ndani ya waumini watakaoingia humu watakaosomewa Biblia hii, maana ufunuo ndio unanena habari ya kanisa hili. Kanisa hili likasema, likakaa kikao, lazima tutengeneze habari ya Biblia yetu. Na ndipo Biblia likatengeneza na misa kadha wa kadha likatengeneza, likachengesha habari ya amri za Mungu, sheria takatifu. Wakati sehemu Biblia inasema usiwe na miungu mingine na mimi, usiabudu sanamu, hili kanisa likasema shika kitakatifu siku ya Bwana, likaondoa hiyo sheria ya Mungu inayokataza kuabudu sanamu, likalazimisha sheria ikapangwa, watu wakauawa kipindi hicho, wakateswa, lakini watakatifu waliojikana kipindi hicho walikubali kusimama. Wanajeshi wa Kirumi waliongozwa na hilo kanisa na kiongozi wa utawala huo walikuwa wakisimama wameshikiliwa mapanga. Nitaka nikwambie, watakatifu wa Bwana waliojikana kwa ajili ya Kristo wakakubali kupanga mstari, wakapanga mstari ili wachinjwe kichwa. Watu wa Mungu wale waliojikana kwa ajili ya Yesu Kristo wakakata kichwa, wakafa pale pale. Mwingine akapita akakata kichwa, hakuna mtu aliyeogopa, alikata kichwa. Ni kama watu walikuwa wanagawiwa mshahara, wanapanga mstari, anasema wewe wahi kumkata na mimi unikate, nikatwe niende mbinguni kwa Baba. Na hata jioni ya leo ninaisema injili ya Bwana, hata kama wakinikata kichwa, niko hapa, niko tayari, lakini jina la Yesu halitapindishwa. Watu wamuone Bwana siku ya mwisho. Ongeza makofi na vigelegele, haleluya! Watakatifu wa Bwana wakapanga mistari kama watu wanaenda kupokea mishahara. Wanajeshi wa Kirumi wa miaka hiyo, kanisa hili lilikuwa limetawala dunia. Zamani lilikuwa linashughulisha, lilitawala dunia. Sikia, watakatifu wakauawa, wakachinjwa vichwa, wakakatwa vichwa kwa sababu ya Kristo. Hili kanisa natamani nikuonyeshe, utalijua. Endelea kunisikiliza vizuri. Mwambie jirani yako msikilize vizuri mtumishi leo, halafu jipime wewe uko kwenye kanisa gani. Ama kitambaa changu mtumishi. Sikiliza, kanisa hili likawapangisha watu mistari, wakauawa. Lililazimisha sheria zilizo kinyume na Biblia. Lenyewe linasema abudu sanamu. Watakatifu wanasema hapana, hii kitu mlichokiingiza ndani ya kanisa haiwezekani. Ni sheria ikawekwa, lazima kwenye masinagogi, lazima kwenye makanisa asimamishwe Yesu msalabani. Sikiliza, na makanisa hayo yakajengwa, sanamu zikawekwa, sanamu za Bikira Maria, kusali rozari. Mwaka 58 ibada ya rozari kaingia ndani.
Na ndio mwaka huo huo Freemason wakaingia ndani ya ulimwengu wa Afrika. Mwaka 58 Rosari pia ikaingia ndani ya kanisa. Watu wa Mungu wakatoka, wakajitenga, wakasema haiwezekani. Kanisa hili likasema watafuteni mahala popote wauawe. Watu wa Mungu wakakimbilia kwenye mapango, wakajificha. Mitume wakauawa na kanisa hili. Mitume 12 wakafa kifo cha aibu. Kina Paulo, kina Petro wakagongelemelewa msalabani, kichwa chini miguu juu, kwa sababu ya kukataa kuipindua imani ya Yesu ya kweli. Kanisa hili likaendelea kulazimisha watu wakauawa. Nataka nikwambie jioni ya leo, kama uko katika imani hii, kimbia mara moja, maana ndiyo imani inawapeleka watu motoni. Njoo kwa Yesu, maana na hasira na watu ambao wanaabudu ndani ya imani hiyo. Njoo kwa Yesu jioni ya leo. Sikia, mitume wakakubali kufa kwa ajili ya Kristo. Sasa Paulo au Yohana anasema nini juu ya kujua habari ya kanisa hilo? Inawezekana unatarajia niseme jina, ni kinyume. Nitatumia tu tafsida na utanielewa vizuri.
Amen.
Punga mkono kama unanielewa. Na ninajua hapa wapo wanasubiri. Waambie wamechemsha. Waambie tu wamechemsha. Tumishi amesoma saikolojia za kiroho vizuri. Ongeza makofi na vigeregere kwa Yesu. Sikiliza nikueleze. Yohana akasema namna ya kulitambua kanisa hilo lipo duniani. Ishara ya kwanza ya kulijua kanisa hili, limepambwa, limepambwa kwa dhahabu, limepambwa kwa lulu, limepambwa kwa zambarau, mavazi yake ni mazuri. Sikiliza nikwambie, kumbe ishara ya kwanza ya kulitambua kanisa hili, lina habari, limepambwa, haliwezekani hata vijijini, linaonekana ni zuri. Mahala hapa ukilikuta halifanani na makanisa mengine. Hili kanisa linaonekana lenyewe lina pesa. Ndiyo maana Biblia inasema na mkononi mwake huyu mwanamke amebeba kikombe cha dhahabu. Maana yake kanisa hili linamiliki ulimwenguni, linamiliki pesa. Namna ya kulijua utatambua tu, na shetani ndiye amepewa kutawala, kumiliki vitu vya ulimwengu huu, na hilo kanisa linatumiwa na shetani 100%, na hili kanisa ndilo limechangia kuleta ushoga. Natamani niwaambie wapendwa, saa inakuja watu walioungana kuabudu imani hiyo lazima wataenda jehanamu, lakini kwa sababu ya upendo wa Yesu Kristo, Yesu anawaita watu waweze kutoka ndani ya imani za giza, waweze kutoka ndani ya imani za mashetani ili wapate kuokolewa. Ongeza makofi na vigeregere, haleluya. Sikiliza, ishara ya kwanza ya kulitambua kanisa hili, utakuta ndani limepambwa vizuri, madhabahu yake ni mapambo, vitu vya kufanya ibada ni mapambo. Ukiangalia pale kwenye madhabahu yake, sanamu zilizopambwa zimepambwa, sanamu za Bikira Maria zimepambwa, sanamu za Yesu zimepambwa. Na ukiingia mlangoni kuna vitu lazima uchovye maji, useme kwa jina hapa la upande wa kushoto na kwa jina la upande wa kulia na kwa jina la hapa moyoni. Ndivyo ishara, limepambwa, limepambwa kwa vitu mbalimbali. Toka ndani ya imani za kiuongo, toka ndani ya imani za kishetani, toka ndani ya imani ya kishetani. Lazima jioni ya leo geuka, umkimbilie Bwana wa majeshi aliye wa kweli. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, ishara ya kwanza utajua limepambwa. Kanisa hili Biblia inasema ishara ya kwanza utajua ni tajiri, iwe kijijini limepambwa. Ukienda pale Mbeya vijijini limepambwa, Makanisa mengine yaliyo matakatifu utakuta hayana mapambo, lakini kanisa hili popote lilipo limepambwa. Yohana akastaajabu, akasema hii ndio ishara. Ndio, sikiliza, tumeona hapa Yohana anatuambia ishara ya kwanza ya huyu mwanamke kahaba, utamtambua kwa mapambo. Huyu mwanamke kahaba utamjua kwa mapambo. Ndani yake amepambwa, ibada zake zimepambwa, hautahangaika kumjua. Iwe kijijini Mbeya, ukimkuta utamjua huyu mwanamke ya kwamba ni kahaba, amepambwa, amepambwa. Utaona hata viongozi wake wa dini wamepambwa, hata wale wanaosalisha imani hiyo wamepambwa. Kwenye sehemu ambapo wanapokaa pamepambwa. Hautahangaika kumjua huyu mwanamke, hautahangaika kulijua hii kanisa la kikahaba, hautahangaika kulijua kanisa la mashetani. Angalia ishara ya kwanza. Yohana anasema waambie watu pale Mbeya wasihangaike kutafuta kanisa la Mungu la kweli na kutofautisha kanisa la kikahaba. Waangalie tu ishara ya kulijua na walikimbie ndani yake kama jinsi mitume walivyokimbia. Waambie watazame ishara ya kwanza linaruhusu mapambo, ishara ya pili linaruhusu mapambo. Nje ni mapambo, ndani ni mapambo, kwenye madhabahu mapambo, limejaa sanamu za mapambo, limejaa ibada za Bikira Maria mapambo, na limezaa watoto wengi. Haujanielewa? Haujanielewa bado? Sikiliza Petro wa kwanza 3 mstari wa kwanza. Yule mwanamke kahaba ni mama wa makahaba, maana yake amezaa watoto. Hebu sikiliza hapa, Paulo naye anakuja kulizungumzia kanisa hili.
Petro wa kwanza 3 mstari.
Inasema Petro wa kwanza 3 mstari wa kwanza,
Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu,
kadhalika ninyi wake watiini waume zenu.
ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu, ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwema, ni mwenye fadhili, mwendee yeye, jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu.
Hebu rudi kidogo hapo. Petro wa kwanza 3. Ngoja. Petro wa kwanza 3 mstari Petro wa kwanza 3 na ule mstari wa 3 anzia hapo juu.
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje.
Anasema hivi, Paulo huyu anakuja hapa, kujipamba kwenu kusiwe nini?
Kujipamba kwa nje.
Hebu anza vizuri mtumishi wa Bwana.
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje.
Hebu anza kupandisha mstari wa kwanza kule juu kidogo, afu wasome habari ya zake.
Kadhalika ninyi wake
Kadhalika ninyi wake
watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno
watiini waume zenu, kama wapo wale wasioliamini neno,
wavutwe kwa mwenendo wa wake zao,
wavutwe kwa mwenendo wa wake zao,
pasipo lile neno,
wala msipokuwa lile neno,
wakiutazamia mwenendo wenu
wakitazama mwenendo wenu ulio safi na wahofu.
ulio safi na wahofu. Kujipamba kwenu
Anasema nyinyi wanawake, kujipamba kwenu
kusiwe kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni
kusiwe kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kujivalia madhabahu na kuwe utu wa moyoni.
usioonekana.
Hebu achia hapo kwanza, stop. Tunaona habari kisiwa cha Patmo, Yohana anaonyeshwa ishara ya kulitambua kanisa hili ni mapambo, lakini anakuja anasema katika kanisa hili la pili, Paulo anasema kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, na akashuka chini akasema kujipamba kwenu kusiwe kwa Habari ya kutoboa masikio, linaruhusu habari ya kujichubua, linaruhusu habari ya kupaka makeup, linaruhusu habari ya kuchonga kope, linaruhusu habari ya kupaka wanja, linaruhusu habari ya kuweka mawigi. Lakini Yesu anasema katika kinywa cha Paulo, nasema hivi, msiwe kama wale watu ambao wanaabudu ndani ya kanisa hili. Maana ishara ya kwanza ndani ya kanisa hilo la mashetani linaruhusu mafundisho ya kujipamba. Maana huyu mwanamke kahaba, ishara ya kwanza ya kumjua yeye, amejaa mapambo, amejaa kujipamba, amejaa kujipamba kuanzia kichwani mwake, amejaa kujipamba kwenye masikio yake, amejaa kujipamba. Hizo ni ishara za mwanamke kahaba ndani ya kanisa hilo. Linaruhusu makolokolo yote, linaruhusu mabangili yote, linaruhusu wanja wote, linaruhusu mawigi yote, linaruhusu kupotoboa pua, linaruhusu kukoboa koboa ngozi. Hizi ni ishara za yule mama kahaba. Maana yake ni kwamba wapo ndani ya waumini, utawajua tu kwamba huyu yuko chini ya mwanamke kahaba, yuko chini ya mwanamke kahaba. Na hata hapa nataka nikwambie, wapo wakina mama ambao wanasema mimi siko kwenye hilo kanisa, lakini ukiwatazama unatambua kwamba huyu ni mtoto wa yule kahaba, ni mtoto wa yule mwanamke kahaba, anamwabudu huyu mama. Yeye hajui kama ameshamwabudu huyu mama kahaba. Kujipamba kwenu, msiwe kujipamba kwa kusuka nywele, kwa kutoboa mapua, kwa kuweka makeup. Yule mwanamke kahaba, ishara ya kwanza ya kumjua ni kujipamba, maana yeye amepambwa. Mafundisho yake ni kujipamba, anaruhusu kujipamba. Na ndiyo hata hapo ukitazama, hebu tazama hapo, mtikise jirani yako leo, mwambie umekwepa. Watu wanasema mimi naenda mbinguni, lakini Biblia inasema wala usihangaike, utawatambua tu, hata waumini wake utawatambua tu, hata watoto wake utawajua tu, wanaoenda kuabudu hivyo, wanaosema hatumtaki huyu mama, lakini wanamkubali.
Amen.
Yohana anasema utamjua kwa mapambo. Mama yao amepambwa kwa dhahabu. Maana yake hata watoto waliowazaa hutohangaika kuwatambua. Ukikutana nao sokoni, mwangalie tu, utajua kichwani huyu ni mtoto wa kahaba, mtoto wa kanisa kahaba, mtoto wa shetani, mtoto wa shetani. Hata hapa nadiriki kusema wapo watoto wa shetani ambao wamekubaliana habari ya ajenda ya mwanamke kahaba zinazopingana na neno la Bwana. Nataka nikwambie, fua habari ya mapambo, fua habari ya mapambo. Watu wa Mungu wanajipamba rohoni, wanajipamba rohoni, wanajipamba rohoni, hawashughuliki na mapambo. Hilo ndio kanisa la Mungu la kweli. Utawatambua watumishi wa Mungu wa kweli, utawatambua wanaoenda mbinguni. Hawashughuliki na mapambo ya mwilini, hawashughuliki na mawigi, hawashughuliki na mawigi, hawashughuliki na kutoboa pua, hawashughuliki na kutoboa sikio, hawashughuliki na vipodozi. Wanajipamba kwa neno la Bwana, wanajipamba kwa neno la Bwana. Jioni ya leo, toka kwenye imani za mashetani, toka kwenye makanisa ya mashetani, ili uokoke upya, ili uokoke upya kwa jina la Yesu. Ninatamani wakina mama mliokubaliana na habari ya ajenda ya mwanamke, kimbieni jioni ya leo, maana parapanda ya Bwana inapaza sauti, inakuja. Watu waliopotoa hapa, Yesu anawaita jioni ya leo. Hayo ni mapambo ya kikahaba, ni mama yule kahaba, ndiyo ishara zake za kumjua. Ukifanya hivyo, umekubaliana kwenye ajenda zake ya kwamba mi mama niko na wewe. Watu wangapi wako pamoja na yule mama hapa? Mtazame jirani yako, muulize, vipi, umekwepa? Watu wanasema tunaenda mbinguni, lakini Yohana anasema wala usihangaike namna ya kujua ndani ya makanisa hayo limezaa hilo kanisa mama, usihangaike watoto wake kuwajua. Wengine wanasema mimi ni mlokole, mimi ni mwiegiti, mimi ni mwadventista msabato, mimi ni mkeketi, mimi ni nani nani.
Siko kwenye lile kanisa yule mama, mimi niko kivyangu na Yesu wangu na ninanena kwa lugha. Lakini ukitazama utamwangalia kwamba ni kweli amemwacha huyu mama. Angalia ishara ya kwanza, utaangalia nywele zake, unakuja kugundua ni mtoto wa yule kahaba, ni mtoto wa yule kahaba. Wala usitishwe na neno EAGT, angalia kweli ni EAGT.
Amen.
Yesu anasema ishara ya kumjua yule mwanamke kahaba na watoto wake, yeye anajiita mama wa makahaba. Angalia utawajua watoto wake. Biblia inasema mama yule wa makahaba amewalevya kwa mafundisho, amewalevya, amezini nao. Biblia inaposema na yule mwanamke amezini na wakuu wa nchi, amezini na viongozi, amezini na wachungaji, amezini na mama wachungaji, amezini na waimbaji. Tazama leo waimbaji wa nyimbo za Injili wanaosema tumeokoka, lakini ni makahaba, wako pamoja na yule mama. Ukitazama vichwani mwao wanamtukuza yule mwanamke kahaba, wamevaa mawigi, wametoboa pua, wamejipodoa, wamechonga nyusi, wameweka kope za bandia. Nasema katika jina la Yesu, tokeni katika imani za mashetani, tokeni katika imani za mashetani, maana upanga unakuja, Yesu anakuja. Lazima tujitenge katika imani za mashetani. Watu waliookoka hawawezi kuchubua ngozi zao. Watu waliookoka hawaweki kope za bandia. Watu waliookoka hawatoboi pua. Watu waliookoka hawachongi nyusi. Watu waliookoka hawaweki makucha bandia. Watu waliookoka hawajipambi kwa mawigi. Watu waliookoka wanakubaliana na nyuso zao original, wanakubaliana na ngozi zao original, wanamkubali Yesu alivyowaumba. Jioni ya leo, ondoka kwenye imani ya giza, simama umchapie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya!
Pasua la kiangazi.
Sikiliza vizuri, vita tulionayo ni kubwa. Anza kujipima. Wewe ni mwenda mbinguni. Ukijitazama unaona umekwenda. Nataka nikuulize, unasema mimi siko kwenye imani hii, siko, lakini leo nataka nikuonyeshe ya kwamba upo. Angalia kichwa chako, mwangalie ndugu yako, hebu mwangalie yule mama, mwangalie tu, amekataa nywele yake original, amesema mimi nimeokoka, lakini huyu mama ananibariki, mimi naenda na yeye. Nasema kwa jina la Yesu, wewe mwanamke utoke katika imani za mashetani, utoke katika imani za mashetani, usituletee mapepo ndani ya kanisa. Watu wanasinzia kwenye viti, ibada inaendelea kwa sababu umebeba pepo kwenye kichwa chako. Fua hiyo wigi kwa jina la Yesu. Acha nywele original ya Yesu Kristo, acha nywele ya Yesu Kristo. Waliookoka wanajikubali, waliokoka wanajikubali, walioumbwa na nywele original wanabaki na nywele original. Kama unanielewa, ongezea Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Sikiliza niseme, mwanamke, jikubali jinsi ulivyo, maana Mungu aliona unapendeza. Jikubali na sura yako nyeusi nyeusi, sema inapendeza. Atakuletea mume wako anapenda watu weusi kama mkaa. Kwa jina la Yesu utaolewa wewe mama. Acha kubabaika na weupe feki, original feki hizo ondoa kabisa. Ondoa vitu ambavyo shetani amewatandikiza wakina mama. Wakina mama wana mapepo. Ukiombea hapa wa kwanza, wakina mama ndio wanaanguka kwa sababu wameungana na huyu mwanamke kahaba, kwa sababu ni wameungana na nguvu za wanawake kahaba. Nataka nikwambie, na ndio maana wanaanguka katika nguvu ya Mungu, maana inakatana na nguvu ya Mungu. Lakini wanaume waliokoka katika kweli hawakubaliani na hayo mapepo.
Ya leo nakutangazia, rejea kwenye sura ya Bwana, rejea kwenye umbovu wa Bwana, rejea kwenye asili ya Bwana. Huko ndiko kumpendeza Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya.
Watu wanauliza maswali, unalijuaje kanisa la Mungu la kweli? Angalia kanisa la Mungu la kweli. Kanisa sio jengo, kanisa ni mtu mmoja, kanisa ni wewe.
Nataka nikwambie, ukitaka kulijua kanisa la Mungu la kweli, litazame. Tazama wanawake wa Mungu, mtazame mama mchungaji pale, nywele zake ziko sawa, anasema mimi ni kanisa la Mungu la kweli, nywele zangu ziko original. Hapo ndipo kulijua kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu liko kila mahala. Ukienda Mbeya B utakuta watu wa Mungu ambalo ndio kanisa la Mungu la kweli. Ukienda sokoni, wewe endelea kuangaza, unaweza ukaliona kanisa la Mungu la kweli. Anauza nyanya, kanisa la Mungu linauza nyanya. Ukilikuta pale liko vizuri, mikono unaliona kanisa la Mungu la kweli, utalijua tu. Ukiangalia kwenye nyusi utaliona hili ni kanisa la Mungu la kweli. Ukiangalia kwenye makalio halina ojoji. Nataka nikwambie, makalio ya waliookoka hawaongezi vitu vya ajabu ajabu, maana wameridhika na Bwana, wameridhika na Bwana, wameridhika na Bwana. Utalijua kanisa la Mungu kwa nje, kwa kutazama. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu.
Watu wanashughulika kutafuta kanisa la Mungu la kweli. Liko wazi. Yohana akasema liko wazi. Mtu anahangaika. Ukitaka kujua nikaabudu kanisa gani, nimekupa siri, usiwe na maswali mengi. Ingia ndani. Ukikuta watu wamevamia, wamevaa mawigi, wamevaa maheleni, wamevaa mamikufu, wamevaa nini, sikiliza, Biblia inasema utajua wanajipamba kwa dhahabu. Dhahabu ni nini? Hivyo ndio vitu macheni, kutoboa sikio lako na kuulizaga swali kila siku, ulipotoka tumboni mwa mama yako ulitobolewa sikio? Nani alikudanganya kukutoboa?
Mungu amekuumba ukatoka tumboni shwa, sikio lako limekamata liko vizuri. Mungu akasema unapendeza, lakini shetani akaja akakudanganya, akakwambia mama hujapendeza.
Kumbe ndio unajiroga, unapandikiza mapepo.
Kwa jina la Yesu achia hayo mapepo. Kwa jina la Yesu achia hayo mapepo. Kwa jina la Yesu achia hayo mapepo. Watu wa Mungu, lazima umwache mtoto wako aishi kama alivyotoka tumboni, maana ipo neema ya Bwana imekusudia mume wake anayempenda hivyo hivyo. Usitoboe sikio la mtoto wako, maana Mungu alisema kwa sababu masikio yake yako hivi, yupo mwanaume anayependa masikio ya mwanamke ambaye hajatobolewa. Ongeza makofi kwa Yesu na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya.
Nakuuliza swali. Anasema kwamba unajua mimi nimeokoka, nimefanyaje? Sikiliza, na yule ana jina la siri. Biblia inasema, Yohana anasema utamjua ni mama wa makahaba.
Mama wa nini? Maana yake ana watoto wengine ambao wanaonekana kana kwamba hawako
pamoja naye. Na hao watoto wako EAGT, hao watoto wako TAG, hao watoto wako Anglikana, hao watoto wako Lutheran.
Wapo wengi wanaosema siko pamoja na yule mama, lakini yule mama, Yohana anasema yule mama ana watoto wengi, amezaa, na wengine wako kwenye makanisa ya watakatifu wamejipenyeza. Kwa jina la Yesu toka ndani ya kanisa hilo la mashetani. Kwa jina la Yesu okoka upya jioni ya leo. Kwa jina la Yesu okoka. Waliookoka hawachanganyani na mambo ya kidunia. Ninawauliza wachungaji wa EAGT leo, nataka niseme na wachungaji wanaonitazama Marekani, wanaonitazama South Africa, wanaonitazama Ulaya pale. Tazama kanisa lako, bara za Ulaya, wa Kongo, wa South Africa wamemwasi Bwana, wanafanya ibada za mashetani huku wakiliita jina la Bwana ya kwamba njoo ujumuike pamoja nasi kwenye ibada.
Lakini Mungu anapotazama ndani ya kanisa, vipo vitu vinamzuilia, maana ni ibada za mashetani.
Ibada za yule mwanamke kahaba na hukumu ya mwanamke kahaba ni motoni. Ukisoma habari ya Yohana anaambiwa, twende nikakuonyesha hukumu ya yule mwanamke kahaba. Hukumu yake ni kupoteza maisha milele. Maana yake hata watoto wake wataangamia siku ya mwisho. Na shetani amekamata watu wengi kwa njia ya saikolojia ya mapambo, kwa sababu yule mwanamke kahaba amefanya ajenda ya ulimwengu. Katika mtambo wa shetani amezalisha kitengo kinaitwa Freemason, na ndani ya Freemason kuna kitu kinaitwa fashion, na ndiyo kitengo anachoshughulika nacho sana shetani, kulidondosha kanisa kwa njia ya saikolojia ya mapambo. Wakina mama wamejengewa fikra za kutokujiamini jinsi walivyo, wametengenezewa sura za bandia, wametengenezewa makalio ya bandia, wametengenezewa nyonyo za bandia, wametengenezewa kope za bandia. Kila kitu kinakuja kwa ajili ya kumgombanisha mwanadamu na Mungu, na watu wamekubaliana na mtambo huu wa shetani. Na shetani yuko kwenye ajenda ya kasi kulikusanya kanisa liende kufanana na dunia. Na leo hii ukitazama ndani ya kanisa hauwezi kutofautisha yupi ni mwimbaji wa nyimbo za wa injili, yupi ni mwimbaji wa nyimbo za kidunia. Ukitazama waimbaji wa nyimbo za kidunia wakisimama hapa mbele, utajiuliza kwamba huyu ni Baamedi au ni mtu wa duniani, ni dansa. Maana ukiangalia kichwa chake kimemkataa Bwana, kimeungana na yule mwanamke kahaba. Maana yake yeye amepambwa, ishara yake ya yule mwimbaji wa nyimbo za injili. Ili umtambue, nimekwambia utakuta anasema utamu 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 utamu, lakini kama nikwambie amebeba wigi la mwanamke kahaba, maana yake anamwakilisha shetani chini ya yule mwanamke kahaba. Nataka nikwambie, ukiangalia vijana wenyewe wa kiume wamevaa, wanasema wasafi wasafi wasafi, wameweka mikufu hapa, lakini maandiko yanasema katika jina la Yesu parapanda inakuja, watu wataangamia siku hiyo. Mwanamke uliyeko hapa, chagua kusimama katika kweli ya Bwana, maana hasira ya Bwana inakuja, hasira ya Bwana inakuja, hasira ya Bwana inakuja, watu wa Mungu. Haleluya, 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 haleluya.
Sikiliza, sikiliza.
Nataka niwaambie wapendwa, tuko kwenye hatari, kwenye kitengo cha Ibilisi pale Freemason kuna ajenda kama tatu. Ninafundisha haya masomo kila siku. Moja ya ajenda kwenye kikao chake kile kikubwa, ajenda yake ilikuwa ni moja moja, ajenda kubwa, ataingiaje ndani ya kanisa? Wanawake wanaosema wameokoka, wanaosema sisi hatutaki kujumuika kwa yule mama, wanaosema yule mama hawamtaki, wanaosema sisi tumeokoka ni watakatifu. Shetani akaweka ajenda ya pili, akasema naendaje kudili nao ili waendelee na kusema hawanitaki, lakini mimi nitaingia kwao na nitafanya ibada nao na nitawapagawa na mapepo kwa njia hiyo. Sikiliza hiyo ajenda, ilikuwa ni ajenda nzito ya kupindua kanisa. Na leo nakufunulia, na nimeifunua Tanzania, nimeifunua dunia, baada ya Yesu kuja kuniacha kuwa hai katika ile ajali. Na shetani alijua katika mikutano yangu kufunua hizi siri ili watu watoke katika imani za giza. Wakina mama wamefungwa na mapepo. Nilikwambia kwamba nitakufundisha kesho hiyo milango ya mapepo kwa njia ya hivyo vitu. Ni kitu gani ukikiweka kwenye mwili wako lazima mapepo yatakuvaa. Nitaanza kukufundisha kesho katika somo linalofuata. Nataka nikwambie, ajenda akasema Yesu, shetani lazima tuingie kwa njia hizi. Na leo akina mama wamepagawa na mapepo kwa sababu ya heleni. Mwanamke, ngoja nikwambie, ni kweli ni roho ngumu sana, lazima ufanye maamuzi magumu ya kuikataa hiyo heleni. Heleni ni mlango wa shetani. Shetani akasema tunaenda kuabudu nao, tunaenda kuzuia nguvu ya Mungu, maana Mungu tunamjua haupatani na hivi vitu. Shetani alikuwa mbinguni na shetani anajua hasira ya Mungu juu ya mapambo ya kishetani. Sikiliza nikwambie, kanisa la EAGT liko kwenye mtego. Wakina mama wamevaa mawigi, wako wamevaa maheleni, wapo.
Wametoboa sikio, wapo. Wametoa pua, wako hapa. Na ajenda ya shetani nasema mwanamke mapambo, ushinde kwa jina la Yesu.
Mapambo ya watakatifu ni kujaa neno la Bwana, haleluya. Ni kujaa utakatifu na roho ya upole, ni kujaa utakatifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rejea katika neno lake. Hayo ndiyo mapambo ya watakatifu. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu.
Ngoja nimalizie na neno hili ili unielewe vizuri kwamba Mungu ameanza kuchukia habari ya mapambo kuungana na yule mwanamke kahaba toka Agano la Kale. Ngoja nikuonyeshe, unadhani ni Paulo tu, na kuonyesha Mungu anamuonyesha Yohana katika kisiwa cha Patmo. Yohana akafa. Alipokufa Yohana akaacha ujumbe huu ameonyeshwa na Mungu. Lakini karne zimepita, akatokea Paulo. Paulo huyu Paulo na yeye anakuja kuzungumza habari hiyo hiyo. Anazungumza na kanisa la leo. Anasema na kulionya kanisa la leo. Hapa alikuwa anazungumza na wanawake, anazungumza na kanisa. Anasema, enyi wanawake, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje. Anaungana na ule ujumbe aliyopatiwa Yohana katika kisiwa cha Patmo, na ndio ujumbe unaoleta siku za mwisho. Lakini Paulo anakuja kurudia, anasema sikilize, kujipamba kwenu. Hebu sikiliza vizuri, hebu soma vizuri mtumishi wa Mungu hapo. Ngoja, kuna point moja nataka nikuelekeze. Kama kweli unahitaji kwenda mbinguni, sikiliza hii point. Mtumishi wa Mungu, rudia pale katika mstari huo kuendelea hapo chini ulipokomea.
Amen.
Inasema,
Mstari wa 3.
inasemaje? Hebu sikiliza vizuri haya maneno, anayarudia kwa msisitizo Paulo.
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele
Msijipambe kwa nje, yani. Hebu stop kidogo. Akaanza kugusia, kufafanua. Hapo hakuna ufunuo, hakuongea katika mafumbo, alitamka kabisa. Ina maana hii hamuelewi Kiswahili. Hebu muulize jirani yako, wewe uelewi Kiswahili? Hujui maana ya kusuka nywele? Mtu anatoka hapa anauliza, ina maana mtumishi nisisuke nywele ni dhambi? Huwa anajiuliza, ina maana wewe huelewi hapa, wewe mama mchungaji huelewi?
na kujitia dhahabu.
Ngoja. Mtumishi anasema, mtumishi, unajua hapo Paulo alikuwa kwenye ufunuo. Nikamwambia huu ni ufunuo. Anasema huyu alikuwa kwenye unabii. Huu ni unabii. Sikiliza. Hebu rudia vizuri mtumishi, ni maneno ya Kiswahili.
Kujipamba kwenu
Kujipamba kwenu watu wa EAGT na TAG,
kusiwe kujipamba kwa nje,
msijipambe kwa nje.
yaani kusuka nywele,
Anakazia, hebu angalia neno. Yaani anasema, anafafanua, yaani ni hivi. Watu wa Mungu hapa mnaelewa? Yaani Paulo anasema hamjanielewa. Inawezekana hata wao walikuwa wanasikiliza wanasema hatujakuelewa. Anasema namaanisha hivi, ngoja nitaje.
yaani kusuka nywele
Yaani kusokota nywele,
na kujitia dhahabu.
yaani kuvalia macheni cheni
Dhahabu. Ngoja kwanza. Hebu subiri. Unajua tusisome kama gazeti. Umenielewa? Tusisome kama nini? Gazeti. Hebu ngoja kidogo. Subiri kidogo, nataka nitoe mfano. Mtaniwia radhi. Samahani kidogo. Nani hapa nimtoe mfano? Dada yangu pale mweupe unaweza ukakubali? Natoa tu mfano. Utaokoa wengi hapa watakuelewa. Tumiaje Musa katika Agano la Kale? Hilo neno kujitia dhahabu. Kutia dhahabu, msijitie dhahabu.
Moja ya kujitia dhahabu ni katika mapambo madogo madogo ya nje. Moja,
Kuweka heleni huko ni kujitia dhahabu, kutoboa sikio lako halikutobolewa, unatoboa unaweka heleni. Na sasa hivi kuna heleni mpaka za yani masikio ya mbwa ya. Na wakina mama hapo ndio wanaona shwari, akili imevurugwa mpaka imepitiliza na shetani. Yaani unakuta mtu amevaa kama ana masikio ya paka hapa, alafu ndio anaona sasa, ndio anaona anatikisa hivi, anaona ndio ameua. Waswahili wanasema.
Kumbe ameuawa.
Na anaenda kanisani na ni mama mchungaji huyo. Ukitofautisha mwimba duniani na waimbaji wa nyimbo za Injili, wanasema ili upate appearance nzuri, ukisema utamu utamu, unarusharusha vihereni hivi na viwigi hivi. Ikatokea habari midundiko ya nyimbo kucheza kwa kichwa hivi. Yaani jamani, lazima upige banki kidogo za shetani ndipo uweze kuzungusha shingo. Utamu, utamu, lazima umesuka nywele zile zina mapepo. Uwezi ukazungusha ukiwa na nywele zimekatwa. Waimbaji wa nyimbo za Injili hapa wakawa mpango mbele walipoona hivyo, oho, kumbe ili uonekane unazungusha nywele lazima uweke nywele zimeanguka hapo. Sasa hapo hizo nywele zikawa zimekuwa hapo kana kwamba yani ni ngoma za Kisukuma zile sisi ambao tumetoka huko.
Ndiyo.
Kwa hiyo utamu we, utamu, utamu we. Zungusha wewe, nywele yako ni fupi, uone unakoenda kudondokea. Zungusha uone. Dakika mbili unatafuta wapi hali ya hewa, naomba maji ninywe. Anayeweza kuzungusha hivi usimshangae, kuna nguvu ya kipepo inakamata frequency za ubongo, pepo anafanya kazi. Wanakwaya wakaiga wote msuko huo, hawakuona ile nguvu imetumiwa, hawajui. Mapepo yanazungusha vichwa, utamu we. Siku moja rais akatazama mtu mmoja hapo uwanja wa Taifa, akabaki akasema siondoke, nataka niangalie huyu mtu anazungusha kichwa nusu saa. Rais mwenyewe akabaki akasema huyu yukoje, ana nini? Yaani ningekuwepo karibu ningemwambia rais wala usijali, huyu ana majini. Kwa hiyo alisubiri atazame, ni kitu cha ajabu, haiwezekani. Ukitaka kuamini hivi, hapo ulipokaa hapo dakika mbili, hebu fanya hivi tu mara mbili mara tatu, uone unavyokitafuta kiti hapo. Sasa mtu anaenda dakika nusu saa. Msivalie dhahabu. Yaani hayo nimewaambia hivi, shetani akasema tunawaingiaje wakina mama? Mapepo yanaingiaje? Wanaonyesha wametukataa, wananena kwa lugha. Na kesho nitakwambia kunena kwa lugha kusikutishe. Kusikutishe kunena kwa lugha kwa mtu. Uwe hauneni kwa lugha, unanena kwa lugha, Roho Mtakatifu utakuwa naye kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ngoja nikueleze kitu kimoja, nitakwambia kesho. Yaani ukiona mwanamke ananena kwa lugha, muangalie. Ukiona amevaa vitu vivyo, aujue tu kwamba hivi anayenena kwa lugha ni shetani. Roho Mtakatifu hatoingia ndani yako kama umevalia hivyo vitu. Nakwambia hivi, nalamba. Hakuna mwanamke yeyote atanena kwa Roho Mtakatifu anayetoka mbinguni akanena kwa lugha, amevaa wigi, ametoboa pua, ameweka hereni, ameweka mikufu, akashukiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu wa kweli. Hiyo ni nefa kabisa. Huyo ni roho wa kuzimu. Kuanzia leo anza kuogopa watu kama hao. Shetani ni roho na Mungu ni roho. Shetani anaweza kuigiza ndani ya kanisa, na leo anaigiza kwa watu 100%. Toka kwa jina la Yesu na kunena kwa lugha kwako kipopo hapa. Funguliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Nakwambia hivi, ukiona mwanamke ananena kwa lugha, ana wigi, mama kaa pembeni, anza kuangalia mchezo wa shetani ukoje. Ujue shetani yuko kazini ndani ya kanisa. Ukikuta kuna wanawake wananena kwa lugha ndani ya kanisa, amevalia cheni, ametoboa sikio, Ametoboa pua, ana wigi kichwani. Usihangaike, kaa pembeni, ujue humu tuko kwenye ajenda.
Kweli baba.
Kaa kabisa kwenye kiti, mwangalie kabisa na mchungaji, mshushe chini mpaka chini mpaka juu.
Amina.
Nimekwambia, Yohana akasema usihangaike, utamtambua yule mama wa makahaba na watoto wake. Mmoja za ishara ya kwamba wako kazini na ajenda za kipepo, ibada za kipepo zipo, ni hivyo vitu. Sasa ninaongea mbele ya kanisa hili la EAGT. Wanawake mlioko hapa, nyinyi ambao mmeweka hayo mambo, naongea kwa ujasiri, mna mapepo. Hii si kwepeshi. Na mchungaji yuko hapa anazungumza. Hii mimi nanawa, kasirika, nenda
We piga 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 piga.
Kaseme vyote, lakini Yesu amenituma. Nataka nikwambie, kama unataka kwenda mbinguni, unataka kumuona Mungu na Roho wake Mtakatifu, ondoa vizuizi vyote hivyo ambavyo umevaa, ili Roho wa Bwana wa kweli ashuke ndani yako. Na Roho wa Bwana akishuka ndani yako, lazima utayaona matokeo ya kweli. Hauwezi ukanena kwa lugha halafu ukabaki maisha magumu. Ukiingiwa na Roho Mtakatifu, hata kwenda sokoni utanena kwa lugha, atakuonyesha kweli za kwenda kununua.
Sikiliza, haujanielewa. Waga nawaambia watu hivi, kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu kazi yake sio kanisani tu. Unajua watu wanasema mimi nanena kwa lugha sana, nanena kwa lugha sana. Roho Mtakatifu nafikiri ni kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha kusikusumbue. Na wachungaji wanaowalazimisha watu wanena kwa lugha hawajaelewa wanachokifanya. Ukikuta mtu ndani ya kanisa haneni kwa lugha, usihangaike naye. Kila mtu anamuingia Roho Mtakatifu kwa kadri
apendavyo, sio mtu atakavyo. Ukiona mtu haneni kwa lugha ndani ya kanisa, usimlazimishe. Huyo ana Roho Mtakatifu kadri ya uwezo wa jinsi Roho Mtakatifu alivyopenda akae ndani yake.
Hebu ngoja nikwambie. Ngoja ninarudia tena, nawaambiaga hivi, mimi hapa sineni kwa lugha. Sijui, lakini na Roho Mtakatifu. Hiyo ni karama kadri Mungu anavyomjalia mtu. Usitishwe. Watu wa nyakati hizi, mashetani wakubwa, wachungaji, njoni kufundishe kunena kwa lugha. Hakuna awezaye kumfundisha mtu kunena kwa lugha. Na wanawadanganya, wanawaambia hivi, ili uweze kunena kwa lugha, we nena maneno mengi mengi usiyoyajua. Nani amekwambia unene kitu ambacho usichokijua?
Utaonekana mjinga. Biblia inasema unanenaje kitu kijui?
Kila mtu anajaliwa na Roho Mtakatifu kwa namna anavyoweza. Ndani ya kanisa kila mtu anajaliwa uwezo wake kadri Roho Mtakatifu anavyopenda. Anampa kidogo huyu, huyu anampa zaidi, huyu anampa hivi. Sio wote kanisani tunanena tu sawa sawa, hamna. Ukilazimisha hivyo utapagawa na mapepo, kwa sababu unalazimisha kitu hakipo. Nimekwambia hivi, ukiona mtu ananena kwa lugha, mchunguze vizuri. Angalia mikono, angalia kichwa, angalia midomo, angalia nyusi, angalia miguu, angalia kichwa vizuri. Utasema hapa kweli, hapa kuna Roho nini? Mtakatifu. Roho Mtakatifu ili aingie kwako hapingani na neno la Mungu. Anafuata neno la Mungu ndani ya mtu aliyelitimiza. Nishawaambia hivi, sio wote wananena kwa lugha. Niliwaambia hivi, wengine wameunganisha maneno hamuelewagi. Wananenaje? Shanda la babu la katani, shamba la babu la katani. Shamba la babu la katani, shamba. Unganisha na wewe uone hapo.
Shamba la babu la katani, shamba la babu la katani.
Unganisha na hiyo nyingine.
Vandara, vandara, vandara. Rikandara baba bandara, ndara, ndara.
Utayaona yanafanana.
Yesu akufungue kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu akutoe katika imani za uongo. Yesu akutoe katika imani za mashetani. Kwa jina la Yesu funguliwa, uweze kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya.
Hebu ngoja nimalizie hili neno. Angalia Mungu alivyokuwa anapambana na wana wa Israeli, ili uelewe kwamba hii ilikuwa ni miungu ya Misri. Ngoja nikuonyeshe, toka Agano la Kale Mungu amewaahidia wana wa Israeli waende Kanani, wafike Kanani. Njia ya kuelekea Kanani ilikuwa shortcut kutoka pale Misri. Soma vizuri Biblia. Yaani njia ya kuelekea Kanani kwenye nchi ya ahadi ilikuwa parukiwa pale Misri, unaiona pale, unaingia Kanani pale. Lakini Mungu akasema humu kuna ndume zinaondoka na miungu. Akasema Musa, pana, zungukieni kule. Lengo la Mungu kuwazungusha, anataka watengeneze mle ndani. Hawatakiwi kuingia Kanani, wana miungu tofauti na Mungu. Miaka 40 wako jangwani, Mungu alikuwa anashughulika kuondoa hizo sanamu. Hawakujua. Kama hujui kilichowachelewesha wana wa Israeli kuingia Kanani ni kuwa na vitu vya uzuri hivi, makorokoro hayo. Ngoja nikuonyeshe vizuri, sikiliza vizuri, tunamalizia hili somo. Ukamwambie na mke wako vizuri leo, usiku wa leo, mwambie kwa kishindo na kwa makofi ya Roho Mtakatifu. Kutoka 33 mstari wa 3 wa 5. Halafu uje tuombe hapo, uchague mwenyewe kupotea.
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa katika Agano la Kale,
waambie wana wa Israeli,
waambie watu hapa Mbalizi kwa mchungaji Mwasenga,
ninyi ni watu wenye shingo ngumu.
watu wa hapa katika kanisa la mchungaji Mwasenga, toka mwaka jana ninawaeleza habari ya kuvua mapambo, hamuelewi, mna shingo ngumu.
Kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja,
Mungu akasema kama nitarudi mwaka wa 3 nitawanyoosha,
nitawaangamiza.
nitawaangamiza.
Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri,
Basi sasa kuanzia leo vueni vyombo vyenu vya uzuri,
ili nipate kujua nitakalowatenda.
ili nifikirie kama nitawasamehe ama nitawapiga.
Achia hapo. Hii ajenda ya shetani na ajenda ya Mungu kushughulika na kuondoa haya mapambo, Mungu aliyaita hivi, aliyakusanya kwa pamoja, kujitia dhahabu. Paulo anasema sasa hapa Mungu anayapa jina kwa ujumla, anasema enyi wana wa Israeli, mna shingo ngumu, hamtaingia Kanani kwa sababu mmekataa maagizo yangu. Vueni vyombo vya uzuri. Ndio lugha iliyotumika hayo mapambo ya wakina mama.
Anawaambia wana wa Israeli, sikilizeni, vueni vyombo vya uzuri, sivitaki. Hivyo ni vyombo vya yule mwanamke kahaba. Hayo ni mapambo ya miungu ya Misri, msiingie nayo Kanani, ondoeni.
Narudia, ondoeni mawiki, ondoeni heleni, ondoa wanja. Wanja ni ishara ya kahaba. Ondoa mikufu,
Ondoa. Mungu hapatani navyo.
kwenye maombi. Simama kwa miguu yako tuombe.
Piga hatua mbele. Leo sitakuwa na maombi mengi. Hili neno litakusaidia wewe ambaye umesikia neno hili, mahala ambapo ulipo. Mungu anataka ufanye matengenezo. Saa inakuja, parapanda italia. Watu wote waliokataa Yesu Kristo kwa njia ya mapambo, wamemzuilia Mungu juu ya maisha yao, wamemkana Mungu juu ya familia zao, wamebebelea mapambo miungu, wameingia kwenye maombi lakini wanapata laana.
Maisha yao hayaendi sawa sawa kwa sababu ya vyombo vya uzuri, kwa sababu wameungana na yule mwanamke kahaba. Makanisa ya EAGT, makanisa ya TAG, makanisa ya RC, makanisa ya KKT, makanisa ya Moravian. Bwana anawaita leo, shughulika na kufanya matengenezo. Yesu anakuja na ujira wake mkononi kumlipa kila mtu kadiri ya matendo yake alivyo. Bwana anakuja na ujira wake. Injili hii umeisikia siku ya leo, fanya matengenezo. Mama yangu uliyesikia, na wewe ambaye unaondoka sasa, fanya matengenezo. Bwana anapaza sauti kabla hasira yake haijaja, anaililia Mbarizi, wanawake wa Mbarizi, vijana wa Mbarizi, parapanda italia muda sio mrefu. Fanya matengenezo, toka katika ibada za mashetani. Ni kweli uko katika kanisa la kweli, lakini bado unaonyesha unafiki mbele za Bwana. Bwana anakutazama, umebebelea miungu. Bwana anakutazama, umekengeuka kwa mwenendo wako. Sogea kabisa mbele, sogea mbele mtu wa Mungu, sogea mtu wa Mungu, sogea dada yangu uliyeko nyuma, sogea mama yangu uliyeko nyuma, sogea ndugu yangu uliyeko nyuma. Bwana anakupenda, Bwana anahitaji akusaidie. Sio rahisi kuacha hivi vyombo vya uzuri, lakini Bwana atakusaidia. Sio rahisi kutoka nayo mawigi bila, Bwana atakusaidia. Fanya matengenezo. Yesu anakuja na ujira wake mkononi kumlipa kila mtu kadiri ya matendo yake. Watu wa Mungu, vueni vyombo vya uzuri. Bwana toka Agano la Kale anawaambia wakina mama ili wampendeze Bwana, wasijipambe kwa mavazi, wasijipambe kwa kusuka nywele, wasijipambe kwa kutoboa masikio, wasijipambe kwa kuweza kuchubua ngozi zao, wasijipambe kwa kusuka nywele, wasijipambe kwa kutoboa masikio. Yesu amepaza sauti katika mkutano huu, badilika. Nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu, nyosha tu mkono juu. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, neno lenye nguvu, neno lenye kuisha, lenye kuganga mioyo, kutusaidia katika kweli. Baba, leo nimefika hapa, nimelisikia neno lako, ninaomba unisaidie, naomba unikumbatie, uniwezeshe kuishinda mitego ya shetani katika jina la Yesu. Yesu nisaidie. Sasa walioko hapa mbele, shusha mkono wako. Wewe ambaye umekuja hapa unahitaji kumpa Yesu maisha yako, na umesikia neno la Bwana hili, unasikia ndani ya moyo wako kumpa Yesu maisha yako, unaweza ukanyosha mkono wako mahala ulipo. Nataka niombe pamoja na wewe. Nyosha mkono wako nikuombe. Nyosha mkono wako unayetaka kumpa Yesu maisha yako, ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe. Wapo watu wengi, wapo watu vijana, Mungu akubariki. Na wewe uliyeko nyuma kule, ungana na watu hawa kama unataka kumpa Yesu maisha yako. Nyosha mkono wako kule ulipo. Nyosha mkono wako ulipo, unayetaka kumpa Yesu maisha yako. Sogea sasa hapa, jipenyeze. Pita hapa mbele tuombe pamoja. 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 Ninajua kesho tunapoenda kuhitimisha mkutano huu, ninaomba Bwana akusaidie kutembea katika kweli yake. Sogea hapa tuombe pamoja. Sogea tuombe. Nyosha mkono wako juu sasa mahala ulipo. Nyosha uliyekuja hapa mbele kumpokea Yesu maisha yako. Kumpokea Yesu. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, ubarikiwe. Uliyekuja hapa kumpa Yesu maisha yako, nyosha mkono wako. Haya, wewe ambaye uko huko nyuma na umeshampa Yesu maisha yako, na wewe unaweza ukanyosha mkono wako tu. Nyosha mkono wako tu, hata uliyeko nyuma huko. Wote tufuatishe maneno haya yote. Tufuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, neno lenye nguvu, neno lenye uzima. Asante mfalme wa falme, maana utaniwezesha kushinda mitego ya shetani. Ee Yesu, kwa sababu ya neno lako nimelisikia leo, ndiyo maana nimekukimbilia.
Unisamehe dhambi zangu, samehe uovu wangu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo, Yesu, ingia ndani yangu, fanya mabadiliko, fanya mabadiliko katika maisha yangu, fanya mabadiliko kwenye maisha yangu. Ee Yesu, kaa ndani yangu, nitembee na wewe siku zote za maisha yangu. Asante Yesu kwa sababu nimekupokea kwa njia ya jina lako. Asante Yesu kwa maana utaniondolea kila aina ya mitego katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Nyosha tena mikono yako. Kila mmoja aliyekofika hapa, uliye na shida mbalimbali, uliye na magonjwa, uliyefungwa na nguvu za giza, unayejisikia uko sawa, nyosha kabisa mikono yako, nyosha kabisa. Sema, Bwana Yesu, kila ngome ya giza ikaanguke sasa, kila nguvu ya giza idondoke sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wachawi wanaotesa maisha yangu wapigwe kuanzia sasa. Toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu. Kila aina ya magonjwa toka ndani yangu, kila aina ya uvimbe toka ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mitego yote ya giza toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu. Mapepo yaliyotumwa juu ya maisha yangu toka ndani yangu, toka ndani yangu. Nyosha kabisa mikono yako juu, anza kuomba. Watumishi wa Mungu, twende sasa hapo. Watumishi wa Mungu, twende kuomba sasa katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Kila nguvu ya giza achia maisha yake, toka ndani yake, kwa damu ya Yesu, toka ndani yake, fungua, toka ndani yake, toka ndani yake, kwa damu ya Yesu Kristo, toka ndani yake, achia maisha yake, kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka ndani yake, kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya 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 Yesu Kristo, toka ndani yake.
Bwana tenda sasa ponyaji huyu kwa jina la Yesu Kristo. Fungua huyu, funguka sasa, funguka kwa jina la Yesu, funguka sasa, funguka, funguka kwa jina la Yesu, funguka sasa katika jina la Yesu Kristo. Kataa shetani kama alivyokukataa mwenyewe, amekataa. Toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Achia mwili wake, achia achia nafsi yake, tena mamlaka ya shetani, toka ndani yake, toka ndani yake, kwa jina la Yesu, toka ndani yake, kwa jina la Yesu aliye hai, toka ndani yake, kwa jina la Yesu Kristo, toka vifungo, kwa jina la Yesu aliye hai, toka magonjwa, kwa jina la Yesu, toka mateso, kwa
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.